Karibu.
Altar
of Solutions.
Bwana, nimetendewa.
Karibu sana.
Pastor, nilikuja hapa tukiwa Ekero, nikashiriki Ekero wiki 3, ndio ukahama ukakuja hapa.
Aha.
Kati nilikuja nilikuwa na mguu nimefunga ndio nitembee, nilikuwa nafungwa na bandage. Na wakati nishiriki hapo wiki 3, meza ya Bwana ikawa, nikatumia hiyo meza ya Bwana na nikachukua hiyo uzi ya prayer cloth nikafunga mguu. Kwa natembea siku moja nikaona inateremuka, nikashindwa nyasi imetoka wapi, nataka kuangusha. Kaangalia nikaona ni ile uzi nilifunga mguu, maana ilikuwa kwa makoti hapo, nikaona imepoa, hiyo imeteremuka kwa ajili mguu imepoa. Kuangalia nikakuta mguu imepoa. Kuanzia siku hiyo Pastor, sikuwa natembea, nilikuwa nikitoka kutembea, nikitaka kutembea ninatembea hivi. Mimi nitasimama.
Tuonyeshe, tuonyeshe.
Sasa dada Mary wakati aliniambia kuna kanisa hapa, na nilikuwa naona vile watu wanapona. Nina siku moja nikakuwa na dada Mary akaniambia moja, nikaenda Manyuria, naenda kutembea, nikakutana, nikaangalia mchukuu yangu akaniambia watu yako ndio wale.
Oh, tukihubiri.
Kuangalia naona Pastor Christine ako pale, ni kama Pastor Sara. Nikaangalia nikaona Pastor Caleb ako pale, ni kama Pastor Ezekiel. Nikasema na kweli hao ni watu yangu. Nikakimbia, nikakuja, nikasimama hapo, tukahubiri, tukaimba, tukaimba, na ukasema utaleta gari pepe watu waende Manyuria. Kesho yake ukarudi, mvua ikawa mingi, kanyesha kabisa. Jumapili ukatoa gari, nikaanza kukuja. Nilikuja wiki ngapi?
3.
Mguu ikapo penda ndio hii nilikuwa nafunga mguu.
Hiyo ndio ulikuwa umefunga. Wow. Yesu akuponye leo. Yesu akuponye leo leo. Njoo tena, njoo kidogo. Hii ndio ulikuwa umefunga.
Mary, angalia mguu yangu. Siwezi tembea. Mary akaniambia utapona. Kaonyesha tata Jane. Jane akaniambia utapona. Nimepona.
Sifiwe Baba yangu, sifiwe Bwana Yesu.
Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu.
Sifiwe Bwana wa Mungu, sifiwe Bwana Yesu.
Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu.
Naomba leo Yesu akuponye. Upone leo. Sema leo. Mama, hiyo tupa kule kwa madhabahu. Unaona vile anakimbia akitupa? Naomba leo Yesu aondoe ulemavu ndani yako. Aondoe ulemavu ndani yako leo. Sema leo.
Sasa nilitembea Butere ati na arthritis, Manyuria hospitali zote, nikakunywa mpaka madawa ya kienyeji, mguu inaendelea inaendelea mpaka nikafika, siwezi amuka, siwezi tembea bila kufunga hiyo bandage. Mjukuu akaniletea hiyo bandage, nikaanza kufunga, nimetoa, sina hiyo na siruti na sitaki kuiona. Ndio nimesema leo nimeleta hapa ibaki kwa madhabahu ya Pastor Caleb na Pastor Chris.
Kimbia tena kidogo. Naomba upone, ukimbie kibiashara, ukimbie kindoa, ukimbie kiutajiri. Ah! Uliza nani aliyekuroga? Uliza jirani nani aliyekuroga? Ninaomba hiyo uchawi leo iishie hapa hapa. Hapa hapa. Sema hapa.
Ya pili,
Ya pili.
Pastor, wakati tulikuja hapa ukisema tukuje tu sacrifice mtoto last na third, nikachukua nikaona mtoto last wangu alikuwa amezaa mtoto na mtoto analia usiku na mchana huko Nakuru. Mtoto anapiga simu mpaka ananiambia saa 8 za usiku, mama sikiza mtoto vile analia. Nikaweka nini, akaniambia unasikia vile analia huko, yeye ako kwa room nyingine na mtoto analia kama mwenye anachomwa. Nikamwambia anitumie sacrifice. Nikamuuliza, kwanza wewe unakwanga wa kanisa gani? Uchapeleka mtoto kwa kanisa aombewe. Akasema mimi sina kanisa Nakuru, mimi ni wa Pastor Ezekiel, mimi huwa naona kipindi ya Pastor Ezekiel. Nikamwambia na wewe toa hiyo sacrifice utume. Akaniambia ninakutumia wewe, umesema unaenda kwa kanisa Ezekiel ya Pastor Caleb. Na akatuma, nikaweka kwa pasha. Siku hiyo hata nilikuuliza watoto hao nataka kusaki wawili, niweke kwa pasha moja au nikawe? Ukasema weka kwa pasha moja. Kaandika maneno ya kijana mkubwa, nikaandika mwenye amefuata wa last na wa katikati. Kijana wa katikati alikuwa amelia, mama, nyumba yangu imefurika watoto, mtoto alipita anaenda shule, anataka kwenda shule, sina pesa. Na huyo mtoto hawezi ongea, amenifanya hata mimi nakaanga nje. Nikienda kwa nyumba amefura kama mkate. Sasa nimeshindwa. Nikamwambia hebu pea mtoto simu, achukue hiyo simu. Nikamuuliza Lavenda, unataka kwenda shule? Nikaimba wimbo yenye unatoka kuimba leo, nikamwimbia kwa simu, hata kama itachukua muda, Lavenda utaenda shule. Mtoto alipata scholarship, ametoa 85,000 na baba yake akamuongeza 30. Mtoto aliingia shule na anaimbanga tu hiyo wimbo yenye unatoka kuimba saa hii. Hata kama itachukua muda, Lavenda ataenda kusoma. Na wakati niliingiza hiyo sacrifice kwa pasha huyu kijana last, na mimi nikaandika, na huyo mtoto kuanzia siku ya leo anyamaze kulia. Kama ni mapepo, watu waliokufa wanachuna mtoto anataka majina. Sisi tumekataa majina ya watu wa ukoo, tunaitana majina ya kisasa, ile ya imani. Nikaandika hivyo nikaweka. Kijana alinipigia simu nikamuuliza mtoto analia, alinyamaza kuanzia siku hiyo
Mpaka wa leo.
mpaka leo.
Alii tena. Ninaomba leo ukitoka hapa leo jina lako ulioitwa jina baya, hilo jina libadilishwe leo. Sema leo. Sema leo.
Kwa hivyo sasa endelea kuwa hivyo, na mimi nakuombea usiti kuwa na upako ukiombea watu kama sisi tunapona.
Najua Bwana,
Hiyo nimemaliza.
najua Bwana, oh, najua Bwana, najua Bwana, oh, najua Yesu, oh, najua Bwana, oh, najua Yesu, hata kama inachukua muda gani, oh, najua Bwana, niamini wewe Baba, oh, Baba Yesu, oh, najua Bwana, anajua Bwana, oh, najua Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Onya! Onya!
Nani anatoa testimony hapa? Karibu. Kuna kitu unataka kuongea? Ongea.
Huyo mtoto Lavenda aliniambia ukifika kwa huyo Pastor Caleb umwambie asiti kuniombea. Nilipelekwa shule mzuri, si ule smart ambaye mimi kama ni uwezo wa baba yangu hasingefika hiyo. Alisema umkwambie umuombee, naye anasiti kukuombea kwa shule.
Namwambia huyo mtoto Lavenda asome kwa bidii.
Kwa bidii na afanikiwe kimasomo.